Bwana, wanaposema iwe mvua iwe jua, hii ndo maana yake. Siku zote tumezoea michezo yote inapigwa kipindi ambapo jua linawaka, na leo mvua inanyesha kweli kweli. Kulia ni shabiki wa klabu ya Yanga, kushoto ni shabiki wa klabu ya Simba. Tunakwenda kuzungumza kuhusiana na mchezo wa leo majira saa 1 kati ya Yanga dhidi ya US Monastir. Upi mtazamo wao kuhusiana na huu mchezo? Nyumba, mambo yanaenda, mvua kubwa kweli kweli, na mashabiki wa Yanga mkasema wacha twende.
Ya ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Baraka hii, baraka na neema. Na leo tumetoka hapo, maana mimi nilipo tangu asubuhi hapa, mvua imenikuta hapa. Nilikuwa uwanjani kidogo, nilikuwa na support kina mama leo. Tulikuwa tunasherehekea miaka miwili ya mama. Kwa hiyo yote baraka na yote ni neema kusherehekea miaka miwili ya mama. Maisha yaendelee na hatuwezi kumwangusha mama kwa siku ya leo.
Kwa klabu ya Yanga hii mvua inamaanisha nini?
Hii sio kwa klabu ya Yanga, hii mvua ameleta Mwenyezi Mungu. Ila kwa sisi kwa kutafsiri tunaiona kama ishara tosha kwa ushindi. Hii mvua tulikuwa tunataka muda mrefu na tumeiomba mashehe mashehe dini zote mbili na huku mapadi walikuwa wanaiombea mvua na leo imeshuka, na leo Yanga iko uwanjani na hii ni neema ambayo imeshuka. Yeah.
Uzito wa huu mchezo unauchukulia vipi?
Mechi itakuwa mzuri. Na mechi sio rahisi rahisi kama ambavyo tunapoichukulia. Ni mechi kweli ngumu, lakini mimi naamini tumejipanga na tutapata matokeo. Yeah.
US Monastir ni moja ya vilabu bora kabisa nchi barani Afrika. Unafahamu mchezo wao sio rahisi rahisi. Unahisi mtawaweza kweli?
Sio nahisi tutaweza. 100% tunawaweza. Kutokana hii ni mashindano ya Afrika. Kila mmoja anapata matokeo nyumbani kwake jinsi alivyojiandaa. Mimi naamini nimejiandaa na nitapata matokeo nyumbani kwangu. Muhimu pointi 3, nikishinda 3, 1, 2, muhimu pointi 3.
Unasema huenda Bernard Morrison akawepo. Kwenu mna furaha kiasi gani kusikia kwamba mwamba naye huenda akawepo?
Naweza nikawa na furaha lakini sipitilize kutoka ni mchezaji wetu. Na hata ambalo kuwepo yeye hajakuwepo mechi 3 mfululizo au karibu mechi 3 mfululizo hajakuwepo na simpata matokeo. Kama yeye yupo kaongezea nguvu nitazidi kufurahi. Kwa nadhani kikosi changu mzidi kwa amekamilika zaidi, kaongeza nguvu Bernard Morrison. Yeah.
Hakuna Monastir na kufa ngapi?
Muhimu pointi 3. Akifa 1, 2, 3 muhimu pointi 3.
Na kungekuwa kuna goli nusu hata nusu ingetokea.
Hata nusu ila muhimu pointi 3. Ila sio muhimu kukosa, muhimu pointi 3, tupate pointi 3 ndio kitu cha muhimu. Hiyo kufa 3, 6, 7, 8, 4 ngapi? Muhimu sisi pointi 3. Tuingie moja kwa moja kwenye hatua robo finali.
Wanajiuliza mnaweza kushinda kama sisi tulivyoshinda?
Sisi hatumfuatishi mtu na tumuige mtu. Kama ngwa sisi tunafuatisha mtu tunamuiga mtu. Yeye alifungwa hapa na Mwarabu goli 3. Sisi tukaja kesho tukashinda na TP Mazembe. Kwa hiyo tukisema sisi tumuige yeye, tungemwiga kwanza alivyofungwa yeye na sisi tungefungwa. Sisi tunapata, sisi natafuta pointi 3 sisi kama sisi. Hatumwangalii mwenzetu kapata pointi 3 kivipi. Sisi tunaangalia sisi tutazipata pointi 3 kivipi, tujiandae tupate pointi 3. Hatuwezi kusema sisi tunapata pointi 3 kama ni yeye alivyofunga. Haiko hivyo. Sisi hatumuigi yeye.
Kwa kile kilichotokea jana, neno lako ni lipi kwa wapinzani? Wameupiga mwingi kweli kweli jana.
Ndio maana nakwambia mashindano haya unapata matokeo jinsi ulivyojiandaa nyumbani, umenielewa? Simba alijiandaa nyumbani, hataki kupoteza nyumbani, na mechi ya Simba ya jana ndio mechi ambayo ya kuamua maamuzi. Simba anakwenda robo finali au waendi. Simba akaona baridi, mimi niko nyumbani, nitumie uwanja wangu wa nyumbani. Na kweli Simba akatumia uwanja wa nyumbani, kapata matokeo ya goli 7. Kwa yote kafanya vizuri, na mimi nimefurahi sana jana Simba kushinda. Imradi tuendelee kutangaza nchi yetu na tukaenda robo finali timu mbili, itasaidia zaidi.
Kilichotokea jana kwako wewe burudani kabisa.
Burudani kutokana sikajipanga kapanda mahindi kavuna mahindi. Mshanielewa? Simba kajiandaa kama yuko nyumbani, hataki kupoteza yuko nyumbani. Alikuwa kwenye tundu la sindano. Tundu la sindano atatoka vipi? Nisipoteze mechi ya nyumbani. Umeshanielewa? Na kweli akajiandaa, Oloya akaingia kichwa kichwa, akala goli 7. Fair play.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kiwango cha Horoya na Simba kidogo tofauti, kama wamewaonea hivi.
Hayo ni maneno sasa ya majivuno ya kupata, kipato tunaita majivuno. Umeshanielewa? Horoya sio timu mbovu, Horoya ni timu nzuri. Sema kitokea Simba amejipanga nyumbani ndio ambaye kapata matokeo yale. Ukisema Horoya timu mbovu utakuwa unavunjia heshima Horoya. Angekuwa timu mbovu asingekuwa klabu bingwa, angekuwa ipo kwao sasa hivi anacheza ligi ya kwao. Ila asema Simba amejipanga kwa uwanja wa nyumbani apate matokeo na kapata matokeo, ndio yale ambayo apata, kapata goli 7, maisha mengine yanaendelea, kapita kwa tundu la sindano.
Kwa Simba ile mwezi wa 4 nini kitatokea unahisi?
Elewa kitu kimoja, Simba kacheza na Horoya. Horoya Tanzania hapa ni mgeni. Umeshanielewa? Mwezi wa 4 anacheza na baba yake, ana miaka 4 sasa hivi mfululizo unakwenda huu. Simba hajawahi kumfunga Yanga kwenye ligi. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi namtaka Simba kwa mpira ule cheza jana mbovu mbovu namna hii, namtaka hata kesho. Kutoka na Simba mpira ukamchezea mgeni, sio mtu kama mimi ambaye hapa hapa najua njia zote. Yule Horoya hapa mgeni. Ukimwambia atoke hapo bwana nenda Buguruni, hajui Buguruni iko wapi. Sasa mimi najua mpaka kwa babu kwa babu nani? Najua kwa babu Nyamisati. Sasa mimi Simba atanisumbua.
Simba yule mgeni ana haki yake mgeni kumpasua vile. Ila sio kwangu mimi. Nasimaliza maneno kutoka kumfunga yule jana atakuja kunifunga mimi ni kitu ambacho hakiwezekani.
Narudi kwako nyumba. Anasema mwezi wa 4 Simba anacheza na baba yake, kwako imekaje?
Yuko sahihi. Yes, ndio mkubwa. Si ni watoto ndio lazima tukubali. Yeah.
Unaonaje mchezo wa leo na mtani wako anaweza kuyafanya makubwa kama uliyofanya wewe jana?
Hawezi kushinda saba, atashinda tu ushindi wa kawaida. Ila mimi nawaombea washinde kwa sababu wakishinda mama anazidi, yani ile miaka miwili inazidi kuwa kama 20, 40 hivyo, yani kwangu mimi furaha.
Kwa hiyo na leo unaombea wananchi waweze kuyafanya makubwa kama yale.
Ndio maana nimevaa hata hii, si umeona? Mimi sina ugomvi na wanayanga. Kwa sababu mpira ni burudani. Ndio maana niko fiti kalikiti, yani sina wasiwasi. Huku Visit Tanzania, alafu wao nimewatanguliza kwa nyuma, kwa maana hiyo niko tayari kwa support, yani kwa kila jambo, yani dakika 90 mpaka tutoboe.
Lakini wewe unapata ujasiri kiasi gani kuwa unakuja kwenye mechi za Yanga? Ujasiri unaotoa wapi?
Mimi napenda mpira. Mimi napenda mpira. Yani hicho kitu lazima kwanza mtu ujue. Na kabla sijawa mshabiki, manake nilianza kupenda mpira ndio nikawa mshabiki. Sasa sio mimi nikawa mshabiki napiga kelele tu. Kumbe inabidi niupende mpira. Haijalishi Yanga anacheza na nani. Sasa hii ni kimataifa. Na kaeje nyumbani? Siwezi nikakaa nyumbani kama Yanga inacheza afu hususa na rafiki yangu nyumba. Siwezi nikamwacha peke yake, ni kitu ambacho kiwezekani. Kwa sababu tunasapotiana. Unajua? Kwa ndio hivyo. Mimi napenda mpira.
Kwa hiyo umekuja kumsindikiza rafiki yako nyumba.
Ya kama kawaida nimekuja kumsindikiza na nimekuja kushuhudia Yanga ikishinda, manake tangia imeumbwa Yanga Afrika. Sidhani kama ni miaka yani kizazi hiki ambacho tunazaliwa sisi wamefuzu mara ya mwisho ni lini? Kwa sababu kwa takwimu nilizozipata juzi juzi hapo ni kwamba Yanga msimu huu ndio mara yao ya kwanza kushinda mechi za nyumbani kwenye makundi, ndio mara yao ya kwanza kukusanya alama 7 kwenye makundi. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwapongeza.
Blaza, palikuwa pana ubishani kati ya usajili wa John Baleke na usajili wa Kennedy Musonda.
Ndio.
Palikuwa pana mvutano mpaka sasa umeshapata jibu?
Naona kila mtu jibu kaliona upande gani kuna nguvu na upande gani hakuna nguvu. John Baleke kaonekana, huyo Kennedy Musonda kaonekana.
Maana yake nini?
Kila mtu anaonekana wapi anafanya kazi na kila mtu ameona yupi anaonekana atazidi kuwa kuperform zaidi ya vile ambavyo anaonekana.
Kwa tafsiri hii nani tumchukue ni bora kati ya hao wawili?
Kwa haraka haraka ukiangalia lazima utaona kabisa kwamba Kennedy Musonda ni bora zaidi, kwa sababu hata ukiangalia kwenye timu ya taifa kaja juzi tu hapa kashacheza mechi ngapi, kascore na tayari kashaitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo performance yake kila mtu kaiona.
Kennedy Musonda na John Baleke, nani ambaye kayafanya makubwa kwenye timu yake?
Kennedy Musonda nafikiri amefanya vizuri zaidi kwenye timu yake, kwa sababu acha kuscore, acha kufanya nini, angalia mtu kitu gani anakifanya. Yaani kwamba kuna mchezaji anaweza kaa uwanjani, ile kazi ambayo anaifanya kila mtu akaikubali.
Kile ambacho amekifanya jana John Baleke ulikiona, lakini
Nimeona anastahili simbezi kwamba wewe umetaka nikuambie kwamba Kennedy Musonda nini anachokifanya.
uwezo wake mbona kama unaubeza uwezo wake?
Kwamba wewe mwenyewe ukiangalia hata kama wewe ni kocha ukawa na timu kwamba bwana Kennedy Musonda huyo hapa, John Baleke huyo hapa, utaangalia kazi ambayo mtu anaifanya. Sawa. Kwa hiyo Kennedy Musonda ni bora nafikiri mimi kuliko John Baleke. Baleke kwamba anafanya kazi, lakini lazima kutakuwa kuna mtu ana ubora kumzidi mwenzie.
Hakuna leo US Monastir anakufa ngapi?
Sisi tumekuja kwa ajili ya matokeo. Kwamba ni Yanga Afrika leo tumekuja kwa ajili ya lengo moja tu, tunahitaji pointi 3.
Eh bwana, tumalize na hii hapa nyumba.
Yaani
Leti maneno.
Tumalize na hii hapa hii.
Yeah.
Kauli yako ni ipi kwa watu ambao wanaamini kwamba leo Yanga toboi?
Asiwe na imani ya kishirikina. Mtu ambaye aamini Yanga tobo, hiyo ni imani ya kishirikina. Anabidi aombe madua, imani kama hiyo itoke kitu kama hicho hakipo. Uwezekano ukaomba Yanga leo atoboi. Huyo atakuwa huyo, yani huyo huyo. Hiyo imani kama hiyo sio nayo, hiyo imani ya kishirikina. Pepo litoke. Hilo ni pepo baya.